Leo Mei 28, 2024. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe. Lakini moja ya stori kubwa kutokea nchini Kongo ni kukamatwa kwa Wamasai takriban 7 ambao ni raia wa Tanzania na huku wakituhumiwa kwamba ni wahamiaji haramu. Sasa nimefanikiwa kumpata mmoja kati ya wale 7 ambao wamekamatwa ambaye anafahamika kwa jina la Ikoyeteme Laiza, na nimeunganishwa na rafiki yangu ambaye anafahamika kwa jina la Isaya Raiza. Sasa Ikoyeteme niko naye kwenye laini na anakwenda kutuelezea mkasa mzima, nini wamefata Kongo na sababu nzima ya wao kuweza pia kukamatwa. Niko naye kwenye line, huyo hapa Ikoyeteme Laiza anakwenda kutuelezea mkasa mzima.
Mimi naitwa Ikoyo Teme Kardoni. Nilikuwa sehemu moja inaitwa Goma, Kongo.
Okay.
Nilienda huko tukawa tunafanya biashara. Mimi ni mfanyabiashara. Sasa tulienda Kongo.
Unafanya biashara gani?
Mimi nafanya biashara ya kujurusa viatu.
Okay.
Nilifanya kazi miezi miwili.
Okay.
Sasa nilikamatwa tarehe 21 alfajiri saa 12 na jeshi ya Kongo.
Okay.
Nikapelekwa kituo cha polisi ni saa 12 mpaka saa 9 jioni.
Ndio.
Bila kujibiwa. Sikukuwa na hatia aina yoyote kwa sababu documents zote nilikuwa nazo ziko vizuri, passport na hizi documents zao za hizi zinaandika nani visa ziko sawa.
Okay, visa. Okay.
Sasa nikakamatwa saa 12 alfajiri na jeshi ya Kongo, nikaenda pale polisi, sijahojiwa, nikakaa mpaka saa 9 nikapelekwa DJM.
Okay.
Nikakaa pale mpaka jioni saa 1 ndio nikaitiwa mkubwa yao, tukaongea na huyo akatuweka majina, hakuna maelezo zaidi ya hapo. Tukaweka kwa seli, tukalala siku 4 bila kuhojiwa, tukalala njaa, tukateseka sana. Sasa cha kubwa kabisa njaa ndio ilituumiza kwa sababu hatukukuwa na mtu ambayo anatusaidia pale na hatukukuwa na mtu ambayo anatuongelesha, tulikuwa tunakaa tu.
Okay.
Sasa mwisho wake
Kabla hatujaenda mbali. Kwa hiyo walivyowakamata, kwa maana ya kwamba hawakuambia tatizo lolote ambalo nyinyi wamewakamatia.
Hatukukuwa tumeambiwa tatizo lolote. Sasa kufikia hapo mwake sasa document yote ziko sawa, lakini nchi ya sheria ya nchi hairuhusu nyinyi mfanye biashara kwa nchi. Tukamwambia, tulipita migration tukauliza, mbona Watanzania tunakata visa lakini wa Kenya, Burundi, Uganda wakate visa, lakini sisi Watanzania tunakata? Wakasema rais ya Tanzania hajaomba visa itolewe, lakini sisi Wakongomani tukienda Tanzania tunatoa visa. Sasa baada ya hapo wakati walitukamata asubuhi, jeshi ya Kongo ilitunyang'anya fedha na mizigo zetu ilikuwa imefungiwa. Sasa tulivyoambiwa mnatoka Kongo, walitutoa asubuhi muda saa 5 hivi, wakatufisha kwa boda. Hatukukuwa na kitu aina yoyote, fedha na mizigo zetu imebaki pande za Kongo, tukakosa usaidishi pale.
Okay.
Sasa zile taarifa yao walikuwa wametangaza mtandaoni kwamba hawa watu hatutaki hawa watu kwa sababu biashara wanaleta Kongo, tunataka Wakongomani ndio waajurushe ile biashara yao, wao waweke biashara kwenye maduka, Wakongomani waje wachukue biashara zao waende wauze. Sasa sisi hatukuamini hivyo kwa sababu hatujaambiwa shida ni nini. Najua ukishikwa unaambiwa nimekushika kwa hii kosa hili. Sasa hatujapata maelezo aina yoyote.
Okay. Na nyinyi biashara yenu mlikuwa mnafanya kwenye duka maalum ambao mlikuwa mmefungua ama ni biashara ambayo mlikuwa mnatembeza?
Biashara yetu ilikuwa ya kutembeza.
Okay, mlikuwa mnatembeza.
Ndio.
Okay. Na tangu mmefika mmefanya hiyo biashara kwa muda gani?
Tangu tumefika huko nimefanya hii biashara karibu miaka 2, ilikuwa na miezi 2 naenda nyumbani narudi, lakini usumbufu tulikuwa tunapata manyanyaso kubwa sana mpaka tunakosa mahali ya kuripoti kwamba mtu ambaye anaweza kutusaidia, lakini manyanyaso tulikuwa tunapata manyanyaso mingi sana, hatuna haki na tunaambiwa kuna jina tunapewa M23, hiyo ni wale Waramu ambaye wanaua watu, tunapewa hiyo jina.
Okay.
Tukaenda kuripoti kwamba sisi ni raia ya Tanzania na tuko na dokuma zao zote na siko zao, na serikali ya Kongo ina kwamba sisi ni raia ya Tanzania, lakini tunaumia na tuna watu wanatunyosha vidole sana, shida ni nini? Sasa wakawa, unajua sheria ya huko mzuri. Kwa hiyo tumekuwa tunapata mnyanyaso mingi sana, lakini jana juzi walipotushika ndio sasa tumenyanyasika vibaya sana. Wametutupa Rwanda, hatuna chochote na hatujahojiwa kwamba mnakosa hiki na hiki, lakini document zote ziko sawa, lakini wameamua tu kutufanyia unyama kiasi hicho.
Okay, kwa hiyo kwa sasa ambapo tunazungumza na wewe mpo Rwanda.
Tuko Rwanda.
Na nini kinaendelea Rwanda sasa?
Sisi tunakaa tu hapa kwa sababu kuna wenzetu tumekuta hapa ndio hawa ndio wanatusaidia kwa sababu hatuna chochote.
Okay, hao ni Watanzania.
Pesa tulikuwa nayo, tulikuwa na milioni 19. Na viatu yenye tulikuwa nayo tulikuwa na viatu 800.
Okay.
Lakini ilibaki Kongo yote.
Poleni sana.
Asante sana.
Okay. Na natamani kujua yani kwa nini mliamua kuchagua kwenda kufanya biashara zenu Kongo?
Biashara zetu tulifanya Uganda, tukafanya Burundi. Sasa tuliamua tu kuenda kutembelea huko tufanye biashara, kwa sababu unajua biashara hawezi chagua nchi ambayo una bora ufuate sheria. Tulifuata sheria, lakini tukaona imefika mahali tumeonelewa tu, lakini biashara inaruhusiwa kufanya popote tu ili mradi usivunje sheria.
Okay, na mlivyofika Kongo pia mlifika labda kimfano kwa upande wa ubalozi wa Tanzania, labda kimfano hapo Rwanda ambako mlifika pia ubalozini labda kujitambulisha kwamba nyinyi wa Tanzania na mpo katika hiyo nchi na mnafanya shughuli zenu, au mna jumuiya yoyote ya Watanzania ambao mnaishi wote pamoja hapo?
Tulijaribu kufuatilia hiyo namna ya kupata balozi ya Tanzania. Tukaambiwa balozi ya Tanzania yuko Kinshasa.
Okay.
Alafu tulipokuja Rwanda hatukujua balozi ya Tanzania yuko wapi, na kwa sababu sisi ni wageni sana, hatuna namna ya kutafuta hiyo njia ya kupata balozi ya Tanzania, kwa sababu tungeenda pale tu tungepeleka malalamiko.
Okay. Na Rwanda waliwaleta kwa usafiri gani?
Walituleta na gari kufikia boda ya Rwanda na Uganda, wakatupatia passport, alafu wakakabidhi nani hao wa migration ya Congo, hao ndio wa migration wakatuleta mpaka migration ya Rwanda, wakakabidhi nani hizi passport zetu wakarudi. Kwa hiyo safari yao iliishia kuwa hapo kwa immigration.
Okay. Sasa kwa hapo kimfano kwa Rwanda natamani kujua nini, yani sasa hivi mnafanya utaratibu gani wa kutokea hapo sasa? Yaani nini kinaendelea sasa kimfano mpo Rwanda sasa hivi?
Sisi tulikuwa tumewapata wenzetu hapa Rwanda, tulikuwa tunawaambia watuchangie mchango kidogo, angalau hata tutoke tufike Tanzania, tuwapigie ndugu zetu simu ama nyumbani tu watuuzie mifugo pale, tutumie fedha ili tufike nyumbani.
Okay.
Okay. Na sasa nini labda huenda ukawa una ombi, huenda kuna chochote ambacho unatamani pia kukizungumza. Umetuambia the way ambavyo mmepata shida mpaka muda huu mko hapo. Nini mnatamani kuzungumza au nini ombi lenu kwa ujumla?
Sisi ombi letu Kongo tunanyanyasika, Watanzania wananyanyasika Kongo. Kwa sababu sisi wa Kenya na watu wa Uganda na Burundi hawakati fedha, lakini sisi wa Tanzania kwa ujumla, madereva na mtu wa kawaida wanakata visa $50 na unakata kwa mwezi. Tanzania, samahani, mawasiliano yasumbua?
Okay, ndio.
Tanzania kwa ujumla wananyanyasika Kongo sana. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali ya Tanzania uangalie Watanzania wanapoenda nchi ya kigeni, kwa sababu imekuwa Tanzania tu ndio wanakata visa, lakini Wakongomani wakiingia Tanzania hawakati visa, kwa sababu walikuwa wanasema Kongo ingia East Africa ya Jumuiya ya Afrika.
Okay.
Lakini hawa visa, tunanyanyasika sana.
Okay.
Kwa hiyo sisi msaada yetu tunataka kutoa wito kwa serikali ya Tanzania ituangalie kwa upande wa Kongo kwa sababu tunanyanyasika.
Okay. Na
msaada yetu tungeomba serikali kama inawezekana itupe nguvu ya kufika nyumbani tu.
Okay. Na kwa hapo hamjafanya utaratibu wote labda kujua kwamba ubalozi uko wapi ili muweze pia kuelekea huko?
Hatukukuwa na
Okay. Basi mimi ni kushukuru, nadhani mtandao pia unaleta shida, lakini naamini pia Watanzania wamekusikia, lakini pia upande wa serikali kwa ujumla wake pia umekusikia, na naamini ili pia linaweza pia likafanyiwa pia kazi. Nikushukuru na nikupe pia pole sana.